الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وخرج الإمام البخاري رحمه الله والإمام مسلم رحمه الله في صحيحيهما من حديث الصحابي الجليل البراء ابن عازب الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة، فقال: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك، ومن نسك قبل الصلاة فلا نسك له. الحديث. Anasema Allah tabaraka wa taala, ولكل أمة جعلنا منسكا, na kila umma tumeujalia umma huo uwe na aina fulani ya utiifu wake, kama alivyosema al-Imam Ash-Shawkani rahmatullahi alayhi, au mansaka kwa maana ya al-Eid. Likulli ummatin ja'alna mansaka, kila umma tumeujalia kuwa una idi yake. Haya ameyasema al-Imam al-Farra rahimahullahu ta'ala, kama alivyonukuliwa na al-Imam ash-Shawkani Muhammad bin Ali radiyallahu ta'ala anhu wa rahmatullahi alayhi. Kila umma tumeujalia kuwa na Eid, liyadhkuru isma Allah, ili walitaje jina la Allah, waseme bismillah wallahu akbar, ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, pale wanapoliendea jambo adhim la kuchinja katika vile ambavyo wameruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, min bahimati al-an'am, katika aina miongoni mwa aina za wanyama wanaoitwa wanyama hoa, bahimatul an'am, wanasema ni al-ibil Ngamia, bahimatul an'am albaqar, ng'ombe, bahimatul an'am alghanam, mbuzi, na anaingia katika jina la ghanam. Ad-da'ni, anaingia kondoo, kadhalika alma'iz. Hawa ndio bahimatul an'am. Allah tabaraka wa taala kwa tafsiri ya mansaka kwa maana ya Eid, kama alivyosema al-Imam al-Farra, anasema kila umma ambao tumeupa umma huo mtume wake, kadhalika umma huo tumeupa mansaka kwa maana ya Eid, tumeupa umma huo Eid liyadhkuru isma Allah. Eid zimeletwa kwetu sisi kwa lengo la kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, na ndiyo maana Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyoitaja al-Imamu Ahmad katika Musnad na al-Imamu Abu Daud As-Sijistani katika As-Sunan na al-Imamu An-Nasa'i rahmatullahi alayhim katika As-Sunan, anasema alayhi salatu wassalam, kullu ayyam at-tashriq au ayyam at-tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Ayyamu at-tashriq, siku za kuanika nyama, siku za kuanika nyama ni siku za kula, ni siku za kunywa, ni siku za kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Eid zimewekwa kwa madhumuni maalum, watu wakithirisha kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Lakini pia maana ya kumdhukuru Allah katika Eid kama walivyotaja ahlul ilm, kusema wakati wa kuchinja kichinjo cha udhiya, bismillah wallahu akbar, liyadhkuru isma Allah, walitaja jina la Allah ala ma razaqahum, juu ya vile ambavyo amewaruzuku Allah tabaraka wa taala katika fadhila zake na ihsan, wanapochinja wanyama katika bahimatul an'am ambao tumewataja ni al-ibil wal-baqar wal-ghanam. Liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kisha Allah tabaraka wa taala kwa kuwa anataka atukuzwe na litajwe jina lake na apokeshwe katika ibada katika masiku yote, kadhalika akalitaja jambo la tauhid, akiwahimiza watu wasije wakamshirikisha Allah katika siku hizi adhim, akasema fa ilahukum ilahun wahid, na Mola wenu mlezi ni Mola mmoja. Mulielewa hilo mnapofika katika minasaba ya vilele ya furaha zenu, mukumbuke kwamba mna Mola mmoja, lisije likakupelekeeni la kukithirisha furaha mkamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Litajeni jina la Allah, sherehekeeni siku zenu. Likulli qaumin Eid, kila watu wana idi yao, na hii ni idi yetu, anasema Rasuli alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kusherehekea idi yenu isije ikakupelekeeni furaha ikachupa mipaka mkamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Allah anakukumbusheni kwamba Mola wenu ni Mola mmoja, falahu aslimu, kwake yeye salimuni amri. Waman yuslim wajhahu ila Allah, na yeyote yule ambaye atausalimisha uso wake kwa Allah, huyo ndiye aliyeshika kamba madhubuti, huyo ndiye aliyeshika kamba ambayo haina ulaini, la infisama laha, wallahu samiun alim. Katika Eid mtukuzeni Allah tabaraka wa taala, katika Eid mpokesheni Allah tabaraka wa taala, kwake yeye Allah aslimu, silimuni amri. Wabashiri almukhbitin, Muhammad, wape bishara njema wale ambao watatii amri hii ya Allah tabaraka wa taala, wape bishara njema ya Muhammad. Almukhbitin, watu mukhbitin. Kina nani mukhbitin? Almutawadhi'in, alkhashi'in, almukhlisin. Mutawadhi'in, wanyenyekevu, wanaonyenyekea amri za Mola wao Allah tabaraka wa taala. Alkhashi'in, wenye hofu na Allah tabaraka wa taala. Almukhlisin, wenye ikhlas katika ibada zao kwa Allah tabaraka wa taala. Hao ambao watasikia maneno haya almukhbitin wakayafanyia kazi, ya Muhammad bashirhum, wape bishara njema. Kisha akawataja Allah tabaraka wa taala, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Katika sifa zao almukhbitin ni wale ambao anapotaja Allah tabaraka wa taala nyoyo zao huingiwa na hofu. Wasabirin, lakini pia mukhbitin asabirin ni wale wenye subra ala ma asabahum, juu ya yale masaibu ambayo yatawasibu. Yule mwenye subra baada ya masaibu yaliyomsibu ni mukhbit. Muda wa kuwa subra yake akaifanya lillah, amepungukiwa na mali, ameunguliwa na nyumba, amependukiwa na gari, amekuwa muflis, amefilisika. Yote haya ni makadiri ya Allah tabaraka wa taala. Amefiwa na kipenzi chake, mama yake, baba yake, mtoto wake, akawa na subra. Amepatwa na maradhi ya muda mrefu, akawa na subra, hakumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Huyu ni mukhbit. Wasabirina ala ma asabahum, na wale ambao wana subra juu ya masaibu yatakayowasibu. Walmuqimi sala, lakini pia mukhbitin ni wale ambao wanazisimamisha sala biarkaniha, kwa nguzo zake, wa wajibatiha, na yale ya wajib katika sala, wakichunga sunaniha, sunna zake, wa hayatiha, na haia za sala. Hawa nao ni katika almukhbitin ambao Rasul alayhi salatu wassalam anaamriwa na Allah tabaraka wa taala awape bishara njema. Ayuha nnas ibadallah, hii kwetu ni mansaka, ili hii kwetu sisi ni mansaka, hii kwetu ni neema ametujalia Allah tabaraka wa taala. Tumshukuruni Allah tabaraka wa taala ala ni'amihi alazima wa alaihi aljasima. Amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim hadithi ya sahaba al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, anasema khatabana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-adha, alituhutubia bwana mtume alayhi salatu wassalam siku ya Eid al-Adha, Eid ya kuchinja, baada as-sala, alituhutubia baada ya sala. Na hii ni dalili kwamba khutba ya Eid huwa ni baada as-sala. Alituhutubia Rasul alayhi salatu wassalam يوم al-adha, siku ya adha, yani Eid al-Adha, baada as-sala, baada ya sala, katika aliyotuambia alayhi salatu wassalam, man salla salatana, yeyote atakayesali sala yetu kama hii akaafikiana nayo kwa idadi na muda, man salla salatana, atakayesali sala yetu hii, wanasaka nusukana, na akachinja katika aina ya vichinjwa vyetu bahimatul an'am aliyowataja Allah tabaraka wa taala, faqad asaba nusuk, huyo amepatia ibada, ameisibu ibada. Kumbe ibada ni lazima iendane na mafunzo ya Rasuli alayhi salatu wassalam. Haitakuwa ibada ile ambayo haitotokana na mafunzo ya Rasuli alayhi salatu wassalam, hata kama mwenye ibada hiyo feki atakuwa na ikhlas, muda wa kuwa haikutoka katika mafunzo ya Rasul alayhi salatu wassalam, haikubaliwi, haipokelewi, itarejeshwa kwake. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakayezusha katika jambo letu hili, katika dini yetu hii, Lile ambalo halipo atarudishiwa, kaina man kan, awe atakayekuwa. Amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na akasema Rasul alayhi salatu wassalam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yeyote ambaye atatenda amali yeyote katika matendo ya kiibada ambayo haipo katika mafunzo yetu atarudishiwa. Kharajahu Muslim an Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Atakayesali mfano wa sala yetu hii akachinja vichinjwa vyetu vinavyoeleweka, huyo amesibu sunna, amesibu ibada. Na atakayechinja kabla sala fala nusuka lah, hana ibada huyo, hatolipwa malipo ya wale ambao wamemfuata Rasul alayhi salatu wassalam katika aina ya ibada ya uchinjaji. Kwa nini? Amekhalif sharia katika wakati, amechinja kabla sala. Akasema Albara, akasema mjomba wake Bara ibn Azib, anaitwa Abu Burda ibn Niyar, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, hakika mimi ninaelewa kwamba siku ya leo yaumu aklin wa shurb, ni siku ya kula na kunywa. Wadhabahtu shati qabla an atiya as-sala, nikamchinja mbuzi wangu kabla ya kuja kusali, kwa kujua kwangu kwamba leo ni siku ya kula na kunywa. Kwa hayo uliyosema ya Rasulullah, elewa kwamba mimi nimekhalif, lakini mimi innali au inna indana inaqa au inna indana anaqa hiya ahabbu ilayya min shatain, nina kijibuzi cha kike kijidogo. Wanasema anaq ni mbuzi ambaye tangu kuzaliwa kwake ana miezi ambayo haujakamilika mwaka, na katika mbuzi huzingatiwa mwaka mmoja, katika ng'ombe huzingatiwa miaka miwili, katika ngamia huzingatiwa miaka mitano. Kijibuzi hakijafikia mwaka, lakini nakipenda ya Rasulullah kuliko mbuzi wawili waliokamilika. Je, naruhusiwa pamoja kwamba nimefanya kosa hilo, afatajzi anni? Qala na'am, walan tajzi an ahadin ba'dak. Hicho kijibuzi ambacho hakijatimia kwa kosa lako hilo na dharura yako hiyo, Abu Burda, atafaa kwako wewe. Hii ni ofa kwako wewe Abu Burda, na hatopata ofa hii yeyote baada yako wewe. Akachinja akapata malipo ya wale ambao wamekamilisha masharti na vigezo vya wanyama wa udhiya. Ayuha nnasu ibadallah, kuchinja ni baada sala siku ya leo. Kadhalika itakuwa ni endelevu siku tatu baada ya leo mpaka mwisho wa ayami tashriq, baada al-asri, kabla ya kuzama kwa jua. Siku tatu baada ya leo, kabla ya kuzama kwa jua ya siku ya tatu, ndiyo mwisho wa ayamu tashriq. Anaweza akachinja mtu leo, au akachinja kesho, au akachinja kesho kutwa, au akachinja mtondogoo. Kwa ushahidi wa hadith anasema Rasul alayhi salatu wassalam, kullu ayami tashriqi dhabhun, siku zote za kuanika nyama ni siku za kuchinja. Hadithi ameitaja al-Imam Ahmad katika Musnad, lakini ina inqitaa, na ameiunga hiyo inqitaa al-Imam ad-Daraqutni, na ameisahihisha hii hadithi al-Allamah al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo siku zote za kuanika nyama, siku tatu hizi baada ya Eid, ni siku za kuchinja, kwa ushahidi wa hadithi hii ambayo ni sahihi, wanaisahihisha ahlul ilm. Ayuha nnasu ibadallah, tumechinja sisi, tutachinja biidhnillahi alkarim. Kadhalika watachinja ndugu zetu mahujaji. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, Lakum fiha khair fadhkuru isma Allahi alayha as-sawaf fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu al-qani'a wal-mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Anawaambia mahujaji Allah tabaraka wa taala, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, na ngamia walionona tumewajalia kwenu nyinyi ni nembo ya kuonyesha na kuitangaza shaira ya dini ya Allah. Lakum fiha khair, nyinyi kwenye hao ngamia mtakaowachinja katika ibada yenu hiyo mna kheri, kuna manfaa, manafi diniya wa dunyawiya, kuna manfaa ya kidunia kwenye kutekeleza kwenu ibada hiyo, kadhalika kuna manfaa ya kidini. Fadhkuru isma Allahi alaiha sawaf, basi mnapotaka kuliendea ibada, mnapotaka kuiendea ibada ya kuwachinja wanyama hao, litajeni jina la Allah wakiwa ngamia wenu wamesimama vizuri vyema. Ngamia anachinjwa akiwa amesimama. Fa idha wajabat junubuha, zitakapoanguka pande za ngamia baada ya kuchinjwa, akaanguka upande huu, akaanguka upande huu, kuleni nyama zake. Baada ya kuwa tayari mmeshamchinja mkakata nyama, mkazipika nyama hizo, fakulu minha, kuleni hizo nyama, lakini si peke yenu nyinyi. Wa at'imu alqani'a walmu'tar, pia wapeni hizo nyama alqani'a. Hapa wametofautiana ahlul ilm, maana ya qani' ni mtu gani qani'? Wako waliosema ni yule ambaye atakuja anakuomba, sina kitu leo, siwezi kusherehekea Eid, sijachinja mnyama, naomba fungu kama unalo. Huyu ni qani', apewe. Walmu'tar, yule ambaye haombi, lakini kuna alama unaziona kwamba huyu muhtaji, huyu ni muhtaji, pia naye apewe. Ndio pale wakasema fuqaha kwamba mnyama wa udhiya anagawika kwenye magawanyo matatu. Zigawanywe nyama za udhiya katika mafungu matatu: fungu lako wewe, fungu liajli alhadaya, kwa ajili ya kutoa hadia zawadi, fungu tu'ma lilmasakin walfuqara, wapewe masikini na mafukara. Mafungu matatu: fungu lizawadie zawadi, fungu kula wewe na watu wako, fungu wapewe mafukara au maskini. Mwanzo Rasuli alayhi salatu wassalam aliwaambia masahaba wasiweke nyama zaidi ya siku tatu, kwamba kuna nyama ikiwekwa itapita siku tatu, kile kinachozidi wapewe mafukara na maskini, kula ndani ya siku tatu. Lakini mwisho likaja likaruhusika hilo kwamba mtu ana uwezo ile yake akaiweka akaila ndani ya siku tatu, 4, 5, 6, 7, muda wa kuwa ametoa mafungu haki ya Allah tabaraka wa taala kuwapa mafukara na maskini. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Taqabbal Allahu minna wa minkum walhamdulillahi rabbil alamin.